بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441, katika darsa au silsila ya durus almanhajia tuendelea kusoma risala usul ad-da'wah as-salafiyya للشيخ الدكتور عبد السلام بن برجس رحمه الله تعالى. كما tulivyoahidi kuwa leo insha Allah taala tutaanza al-aslu thani, msingi wa pili miongoni mwa msingi ya da'wa salafia al-mubaraka, الحرص على التطبيق العملي للإسلام. الحرص على التطبيق العملي للإسلام, kuwa na pupa ya kutabikisha na kuutendea kazi Uislamu, bimaana kuwa Muislamu wa vitendo, kuwa Muislamu anayefanyia kazi Uislamu wake, kinyume na Muislamu ambaye jina lake ni Muislamu lakini vitendo vyake ni tofauti kabisa na dini inavyomwelekeza. Hii da'wa yamwelekeza Muislamu kuutabikisha Uislamu katika maisha yake, na ndiyo sababu utamkuta anayefuata mfumo huu kisawasawa, manhaji ya salafu salih, utaona athari ya hii da'wa katika mavazi yake, katika mazungumzo yake, katika kila upande wa maisha yake. Na hii ni kwa sababu hii da'wa yamvutia mwenye kuifuata kutekeleza ule Uislamu aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. قال هذا الحرص يشمل الحرص على العمل بالواجبات الشرعية كالصلوات الخمس وبر الوالدين ونحو ذلك، كما يشمل أيضا الحرص على العمل بالسنة وإحيائها بين الناس ما استطاع المسلم إلى ذلك سبيلا، فالنوافل والوتر وقيام الليل وصيام التطوع والإنفاق ونحوه يحرص على القيام به. Hii pupa iliyotajwa hapa ya kutabikisha Uislamu ya kusanya ndani yake kutekeleza yale ambayo yamewajibishwa kisheria kama swala tano, kuwafanyia wema wazazi wawili na mengineo katika yale ambayo ni ya wajibu. Kama vile pia ndani yake ni kusanya mtu kuwa na pupa na kuitendea kazi sunna, kuihuisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baina ya watu na kuhuisha yale mambo yanayopendekezwa katika hii dini baina ya Waislamu kwa kadri ya vile atakavyoweza Muislamu, kwa swala za sunna kama mtu kuswali witri, kuswali qiyamul layl, kufunga somo za sunna, kutoa sadaqa na mfano wake. Haya yote atakikana Muislamu awe na pupa nayo. يقول أبو عبد الرحمن السلمي رحمة الله تعالى عليه: حدثونا الذين كانوا يقرؤوننا القرآن، يعني الصحابة، wametuhadithia wale waliokuwa wakitusomesha Qur'an, kusudia masahaba, annahum kanu yastaqri'una min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, maana walikuwa wakisoma wakitaka kusomeshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusomeshwa Qur'an. Wakanu idha ta'allamu 10 ayatin lam yukhallifuha hatta ya'malu bima fiha min al'amal, walikuwa wakisoma aya 10 hawaziwachi kwenda kwenye nyingine mpaka wazitendee kazi zile aya walizozihifadhi. Qala fata'allamna alqur'ana wal'amala jami'an, tukajifunza Qur'ani na amal vyote viwili kwa pamoja. Kwa salaf walikuwa wakitendea kazi kile wanachokisoma. Fahadha huwa manhaju salaf rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in, yaqrinuna al-ilma bil-amal, taona ni wenye kukusanya baina ya ilmu na amal. Isiwe mtu atatafuta ilmu kisha akiangalia vitendo vyake viko mbali kabisa na ilmu. Haya ni makosa makubwa sana. لأن العمل بالعلم يخلص من الوعيد الشديد المترتب على ترك العمل الواجب. Kwa sababu kuitendea kazi ilmu humnasua mtu kutokamana na makamio makali sana yanayotokamana na kuacha kufanya amal ya wajibu kwa yule aliye na elimu. Fi qawli Allah ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi mlioamini mbona mnayasema yale msiyofanya. Kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun, ni chukizo kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema yale msiyofanya. Na hii ni tabia ya Mayahudi. Tabia ya Mayahudi utawaona ni wenye kusema yale wasiyoyafanya. Atamuruna an-nasa bilbirri watansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun, mwaamrisha watu wema na mnajisahau nafsi zenu. Walikuwa wakiwaambia Ansar wamfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwa ni mtume wa kweli, na wao hawamfuati, na wao wasoma Taurat na ndani yake kuna sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Afala taqilun, je hamnufaiki nyinyi na akili zenu? Hamtii akili mkanufaika na akili zenu? Wafanya mambo ambayo aliyekuwa na akili hayafanyi. Kwa hii si tabia ya Muislamu, ni chukizo kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mtu kuyasema yale asiyoyafanya. ولأن العمل بالعلم فيه الفكاك عن الصفة الممقوتة التي وصف الله بها اليهود في قوله عز وجل. Pia ni kwa sababu ilmu Ukiifanyia amal ilmu wajinasua kutokamana na sifa yenye kuchukiza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa Mayahudi aliposema mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha, mfano wa wale waliobebeshwa Taurati kisha wasiibebe. Wasiibebe maana yake wasiitendee kazi, wakawa hawaitendei kazi ile ilmu iliyoko ndani ya Taurati. Kamathali alhimari yahmilu asfara, mfano wao hawa ni mfano wa punda anayebeba vitabu vikubwa vikubwa, mijibuku mikubwa mikubwa ameyabeba, lakini hafaidiki nayo punda. Wakapigiwa mfano wa punda, waliyadhu billah. Bi'sa mathalul qaumi alladhina kadhabu biayati llah, mfano muovu mno wa watu waliokadhibisha aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Allah subhanahu wa ta'ala hawaongozi watu madhalimu. Kwa si mitabu mikubwa mikubwa tu, na amali kwa ile ilmu unaoisoma. Aweza kuwa mtu ajua kichache, lakini kile kichache akifanyia kazi ni kheri kwake kuliko mtu kujua kingi ikawa ni hujja dhidi yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili pia lipo. Na subhanallah, hoja si mtu kuwa ajisifu ana vitabu vingi, ana maktaba kubwa, ana maraji mengi, la, ni kuwa ile ilmu iliyoko pale waitendea kazi au la. Hili jambo muhimu sana lifahamike. Na nyinyi tizameni mahizbi. Mahizbi wana matata wakiwa warekodi zile darasa zao zile na mavideo, hasa wakiwa wapenda kuchagua zile ofisi ama ni ofisi zao, kisha nyuma awe na vitabu vingi, aonekane msomi. Lakini mara nyingine waweza kumsikiliza yule mtu, mazungumzo yake hayafanani na vile vitabu vilivyoko nyuma yake. Mazungumzo yake hayafanani na vile vitabu vilivyoko nyuma yake. Yani maana lau kama angelikuwa yuwapekua vile vitabu vilivyoko nyuma yake pale, ukiviona vitabu vikubwa vikubwa, pengine fatawa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, utaona pale Al-Mughni Ibn Qudama, ukitazama Al-Majmu' lin-Nawawi, ni vitabu silsila as-sahiha wad-dha'ifa Sheikh al-Albani, utaona vitabu vikubwa vikubwa. Na makhurafi pia hivyo hivyo, utaona wakitoa zile video zao, basi atakazungumza aonekane kule nyuma kuna vitabu, akizungumza jitikise kama ambaye muona huko nyuma. Muona. Allah yarzuqna wa iyyahum al-ikhlas wal hidayah, wallahu al-musta'an. Salau kama wangelikuwa watu wafuata hiyo ilmu, hilo ndo muhimu, ili watoke katika sifa kama hii. وفي العمل بالعلم الوصول إلى الغاية المنشودة بطلب العلم. Mtu akifanyia kazi na amal ilmu yake, basi huyo atakuwa amefika katika yale malengo yanayopaswa kufika katika malengo ya mtu kutafuta ilmu. Sababu mtu atafuta ilmu kwa ajili ya amal, hatafuti ilmu kwa sababu ya kuwa na ilmu tu, la, atafuta ilmu kwa sababu ya amal. ولذلك قال الفضيل ابن عياض رحمه الله تعالى: لا يزال العالم جاهلا بما علم حتى يعمل به، فإذا عمل به كان عالما. الفضيل رحمه الله asema hatawacha mwanawachuoni kuwa mjinga jahil kwa kile anachokijua mpaka atakapokitendea kazi. Pale atakapokitendea kazi akawa afanyia kazi ilmu yake, huyu ndio ataitwa nani? Ni alim. Sasa shakuwa alim. Ni kabla ya hapo atakuwa hakuna faida yoyote yeye kubeba ilmu nyingi wakati haitendei kazi. Hapa kuna kazi kubwa kwa kila unachokisoma kukitabikisha. فالدعوة السلفية تعنى بهذا الأصل وترعاه.
Da'wa salafia utaona yajishughulisha na msingi huu sana na kushughulikia na kuchunga huu msingi. Watahuthu an-nasa ala al-inshighali bihi, na wahimiza watu kujishughulisha na kuitendea kazi ilmu. Fa inna al-inshighala bil-amali anfa'u min al-inshighali bima la fa'idata fihi min kalamin mubahin wa nahwi dhalika. Mtu kujishughulisha na kutendea amali ilmu yake kuna manufaa zaidi kuliko kujishughulisha na mambo ambayo yasokuwa na faida katika mambo ambayo ni mubah. Kuna mambo ambayo ni mubah yafaa mtu kuyafanya, lakini ikiwa atajishughulisha na kuifanyia kazi ilmu yake ni bora zaidi. Na huu ni wasia utaona kwa wanawavyuoni wetu jazahumullahu khairan, haswa ikija katika zama za fitan, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohimiza jambo hili. Na hili utaliona pia kwa wanawavyuoni wetu jazahumullahu khairan. Kisha akatoa mifano mzuri sana ameutoa hapo, akasema falau anna shababana wafaqahum Allah ta'ala qamu bihadha al-asli haqq al-qiyam, lau kama vijana wetu wangesimamia msingi huu, haki ya kusimamia msingi huu, lasalimu min alwuqu'i fi kathirin min al-umur allati laysat min khasa'isihim, wangesalimika kutokamana na kuangukia mambo mengi ambayo hayawahusu, si mambo yanayowahusu wao, si katika khasais zao, akaingilia kitu mtu ambacho hakijui wala kukifahamu. Wallati alishtighalu biha madhi'atun lilwaqt, mambo ambayo kujishughulisha nayo ni kupoteza wakati. Kalishtighali bitatabu'i siyasat, kama mtu kujishughulisha na kufuatiliza mambo ya siasa. Wakad'awati ila tafaquhi fiha lijami'i an-nasi wa nahwi dhalika, kuwalingania watu wafahamu mambo ya siasa watu wote, waita fiqhul waqi' kama wanavyoita wao fiqhul waqi'. Basi kusanya magazeti usome, wewe soma magazeti na wewe soma magazeti, alafu nani atakayesoma Qur'an? Nani atakayesoma hadithi za Mtume sallam? Nani atakayetafuta ilmu ya kisheria? Mmeshughulisha watu kwa mambo ambayo hayana faida yoyote. Mtu amekaa kazi yake kuangalia habari tu, alafu kutokamana na habari kama hizo ndio akajenga hukumu. Habari za uongo uongo hivi. Kama mtu akaye angalia habari za Al Jazeera, habari za Al Jazeera uongo mtupu. Aslan Al Jazeera ni ya Mayahudi, aslan ni yao wanaoitumia kupoteza wengi katika wasofahamu katika Uislamu. Wengi wafahamu. Kuna mmoja miaka kama miwili hivi nakumbuka, katika mwezi kama hivi wa Ramadhani, alikuja akawa na munakasha mrefu na sisi hapa msikitini. Yeye ni takfiri, kazi yake kukufurisha viongozi, lakini mutasattir, ajifanya yeye hayumo, lakini ukimsikia maneno yake yakufurisha sio viongozi. Sasa ukimkamata ukimwambia kwani una hoja gani wewe juu ya hayo? Kwani wewe huoni kwenye Al Jazeera? Ah, sasa wewe waulizwa hoja za maana, kumbe umeona kwenye mahabari. Kwa ukaona hawa watu wameangalia mahabari kisha wakajengia hukumu kwa mahabari kama haya. Na hii ni makosa au haya ni makosa makubwa sana. Vijana wakaingizwa katika mambo kama haya, wakajishughulisha na vitu ambavyo havina faida yoyote na wao. Fahadhi al-umur wa amthaluha laysat ila talib al-ilmi wa inma hiya min ikhtisas ulati al-amri. Mambo haya na mfano wake si kwa mwanafunzi wa sheria anayetafuta ilmu ya dini. Haya mambo ni hasa kwa viongozi au man yunibunahu, au wale ambao ni kwa niaba ya kiongozi wamewekwa kufanya kazi hiyo. Walamma iqtahamaha fi'amun min ash-shabab wanazzalu anfusahum manzilata wali al-amri fiha bana jahluhum, na walipojivurumiza katika hili jambo Makundi katika vijana wakajiweka nafsi yao katika sehemu ambayo ni ya kiongozi, ukabainika ujinga wao, wakafahamika kumbe wajinga hawafahamu chochote. Sababu si kazi yao hiyo. Waweza kumwona mtu azungumza mambo, wajua yule kiongozi alimwambia yule hivi, utafikiri alikuweko. Si leo utasikia tu, sasa hivi utasikia yule kiongozi ankwenda kwa rais akapewa pesa fulani, akaambiwa atafute hivi afanye, utafikiri alikuweko yani kule ndani. Sasa sijui hawa mabwana huzitoa wapi habari zao za kijinga, yani mtu habari hata hazieleweki kichwa wala miguu. Kwa hivyo wadhahara inhirafuhum, ukadhihiri wazi upotofu wao, kupinda kwao. Wa kharaja zalaluhum fi hadhihi alqadaya, kuteleza kwao kukaonekana wazi katika kadhia kama hizi. Lima, kwa nini? Liannahum inma ya'tamiduna ala qusasati aljaraid alajnabiyya, wanachokitegemea ni visa tu vya uongo uongo katika majarida na magazeti ya makafiri, yani kutoka nje. Walidhaat alkafira, na idhaa za kuffar. Fayathiquna biha wala hawla wala quwwata illa billah, ukaona waamini kabisa kuwa ni kweli, uongo mtupu. Mwanzo hizi habari ni uongo mwingi tu, watu kusanya kusanya uongo wakiwapelekea watu. Wayabnuna ahkamahum alaiha, kisha wajenga hukumu kwa hizo habari wanazoziangalia. Kama huwa alwaqi'u fi harbi al-Khalij, kama ilivyo katika vita vya ile Gulf War, harb al-Khalij. Iraq, Saddam Hussein wakati ule akasimama kuwapiga vita, yani akachukua Kuwait, kisha wakaingilia wakarusha mpaka makombora ndani ya mamlaka, na mengi yalijiri wakati ule. Fa inna ba'dahum i'tamada ala mithli hadhihi alqisasat, wengine wakategemea mfano wa habari kama hizi, wa ala mithli hadhihi alidha'at, idhaa kama hizi ndio wakawa zitegemea. Fanakabu almuslimin, wakajiweka mbali na Waislamu, wa adkhalu fi qulubihim ar-ru'b, wakati ya hofu kwa Waislamu kama wanavyofanya Khawarij. Wafarraqu shamlahum, wakasambaratisha umoja wao kwa habari hizo wanazokuja nazo. Wamazzaqu kalimatahum allati kanat mujtami'a, wakafarikisha neno lao ambalo lilikuwa ni moja, walikuwa na rai moja, hawa wakaleta furqa yote. Na hii utaiona waliisimamia kina Safar al-Hawali, Salman al-Auda, Aidh al-Qarni. Wakati huo walikuwa wao bado vijana, walileta tabu sana, wakawa wazungumza kuwa yale majeshi ya Wamarekani yaliyokuja pale kwa ajili ya kulinda, wakaandikwa ni wafanye mkataba, wafanye kazi ya kuwalinda pale mamlaka. Hawa wamekuja, kisha watakuja watatawala hapa, watafanya ukoloni hapa, watafanya hivi. Wale maliza wakamaliza shughuli zao, kaenda zao. Wameandikwa kazi, wakifanya kazi wakaenda zao, خلاص. Ikawa sivyo kabisa walivyoeleza wao, wakajifanya wajua habari za ndani ndani huko, ikaonekana ujinga mwingi sana waliokuwa nao. Na hili ni jambo lafahamika katika tarikhi, lajulikana. وهذا الاعتماد على القصاصات وعلى الإذاعات الأجنبية هو غاية ما عندهم فيما يسمونه بأصول فقه الواقع. Misingi ya fiqh alwaqi' mikubwa waliokuwa nao ni hivi visa hivi walivyovitegemea kutoka katika idhaa za kufar, waliyadhu billah. Walamma kharaja alaina hadha at-tayyar al-jadid, mwelekeo hao watu wenye mwelekeo mpya kama huu walivyotokea, jana ala al-ilmi wal-amal, walifanyia jinai kubwa ilmu na amal, watu wakajishughulisha na mambo ambayo hayana faida na wao, na mpaka leo ni hivyo. Yoyote ambaye atakwenda katika mkondo wa hawa hutamuona akijishughulisha na ilmu. Na ndio maana mwashangazwa nyinyi na hizbiyun. Hizbi yaweza kupata, na subhanallah, wana nafasi kubwa sijui za vipi, utamuona huyo yuko jamia, soma huko jamia, wewe akirudi. Na pia wengi katika wale wanaovuta vuta wa jamaa zao kule jamia ni katika wao. Ikhwa, hapa Mombasa walikuja wale Kutoka jamia, nafikiri ni Jamia Islamia moja katika hizi jamiat, kuwafanyia watu mukabala hapa hapa Mombasa, sababu wako katika Jamia Islamia pia wako walimu ambao ni mahizbi. Wakaja hapa ikawa wafanyiwa vijana interview. Kuna ikhwa fadhil jazakumullahu khairan katika vijana wa kisalafi hapa Mombasa, wakaenda pale kufanya mukabala. Katika maswali unaulizwa kwenye mukabala, wallahi na wale ikhwa wako hai ahya yurzaqun, wako hapa Mombasa. Katika maswali ambao walikuwa wakiulizwa na wale hawatujui sisi, wakiulizwa wahudhuria kwenye halaka za nani wewe? Akisema hudhuria kwenye halaka za Sheikh Abu Hashim, na waulizwa tena utaji Abul Khattab. Kwa hivyo walikuwa wakiuliza, basi wale walimu pale wacheka hivi, kisha inshallah unjibu maswali yote sawa sawa. Walianguka wote. Ukisema tu hudhuria hapo, inshallah umehifadhi usul thalatha al-arba'un an-nawawiyya, umehifadhi alhamdulillah, maswali yote naulizwa wajua jawabu, na wao wajua kama wajua majawabu na shahada wanazo ni kila kitu. Hapa hapa kawafanyia hivi. Najua mahizbi wakisikia maneno ya tawaudhi, lakini ndio ukweli ulivyo. Nendeni wankwenda jamia, mwana mtu enda jamia akirudi hamna da'wa yoyote wanaoifanya, hamna da'wa yoyote wanaoifanya, ni kuchukua tu nafasi za watu. Watu wakaenda wakala mitele kule na kuku, akirudi mtu amenona kweli kweli, ametoka hapa amekonda, amekuja amenona, basi tu. Akija hapa hamna dawa yoyote unafanya. Hebu tuonyesheni mahizbi wafanya dawa gani hapa? Wakakaa wakasomesha watu, si mijikongamano mnaoita mikongamano. Kaa chini, somesha kitabu hiki, asomesha katika tafsiri kwa mfano, asomesha katika fiqh kwa mfano, asomesha katika hadith, asomesha katika nahwu, asomesha katika, wako wapi? Sasa kama haya maneno tunayozungumza si ya kweli, watu onyeshe, wasomeshe. Na sisi mara nyingi tuwafinya hapa katika kusomeshana, sababu tuna hakika kwa uwezo wa Allah hawa wenzetu wakianza kusomeshana watakuwa masalafi yao, sababu wataelewa kumbe ilmu ndio kupeleka huku. Wakisoma aqida, wakisoma tauhid kisawasawa, hawa wataielewa manhaju salaf. Wengi katika hawa hawaifuati kwa kutoifahamu hii manhaji na kuielewa. Wengi katika wao wako wale watu wamebeba chuki tu, anzun wala utara, wale watu wa mbuzi hata akaruka mbuzi, wale wako. Lakini wako ambao waona kile walichokisimamia ni haki. Lau kama watatafuta ilmu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, watakiona kile ambacho masalafi wamekiona, watakifuata. Na sisi tutarajia hivyo. Sallallahu yahdiana wa iyahum. Kwa hivyo hili jambo la kutotendea kazi ilmu, jinai kubwa ni kutokamana na hizi fikra hizi potofu. Watu wakajishughulisha na mambo ambayo hayana faida na wao. ولذا فإن الضعف في العلم والعمل يبدو جليا في شباب الأمة. Faona udhaifu wa kielimu na amal uko wazi kabisa katika vijana wa umma, waonekana wazi. فأنت ترى شباب فقه الواقع لا يلتزمون أحكام الشرع في كثير من القضايا العظيمة. Wetizama hawa vijana wa fiqh alwaqi', utawaona hawalazimiani na ahkam za kisheria katika mambo mengi, kadhia nyingi zinazojiri. Kule kuna jihadi ama hakuna? Mimi nasema iko. We nani? Wanaosema haya sheria tuelekeza nani? Ni ulama. Haya mwarejea kwa nani katika wanaovyuoni nyinyi mkawauliza? Hamna. Ukaona waingilia mambo ambayo hawayafahamu kichwa wala miguu. Yani watu waonyesha wazi ule udhaifu mkubwa katika kutendea kazi sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala inavyoamrisha. Na hili liko wazi kwa hawa Shabab wanaojiita fiqh, watu wa fiqh alwaqi'. Falwajibu ala shababina an yattaqu Allah ta'ala fi anfusihim, wajib kwa vijana wetu au vijana wenzetu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya nafsi zao, wa an yushghilu anfusahum bima yaudu alayhim bilfaidati al'azimati fi ad-din wad-dunya, wajishughulishe nafsi zao katika yale mambo ambayo faida yake itawarejelea wao katika dini yao na dunia yao. Amma alishtighal bima la faidata fi, ama mtu kujishughulisha na jambo ambalo halina faida na yeye, halina faida ndani yake. Wa iqhamu al-insani nafsahu fima laysa min ikhtisasihi, mtu akajivurumiza katika mambo ambayo si ikhtisasi yake na pia hayamuhusu, hayaelewi. Fahadha wabaluhu kabir, majanga yake yatakuja kuwa makubwa sana ili jambo, mwisho wake ni mbaya. Wayafutu alayhi min alkhairi الشيء الكثير au yufawitu alayhi min alkhairi الشيء الكثير, ili jambo litamkosesha kijana khairi kubwa sana. Wewe angalia wakati vijana wa kisalafi ambao wamejitolea katika kutafuta ilmu, kila siku wasonga mbele katika kutafuta ilmu. Kuna vijana wengine wamejishughulisha na mambo mengine, yeye kazi yake ambayo imetoka na shida mpya, sasa yahitaji maakta bana, alafu wamuona msipigane, ajifanye yeye waamua vita, alafu na baskili yake na nini, jamaa waje hivi, ma acting tu basi, ajiona amefanya dawa kubwa, miaka yenda tu, miaka yenda tu, hajafikia wakati wale ambao walikuwa nao wakaachana kwa sababu ya hii dawa, wakaenda wakajishughulisha na kutafuta ilmu. Mwenzake amehifadhi Qur'ani, amehifadhi kadha wa kadha katika mutun, mwenzake amefika mbali katika ilmu, sasa amekuwa yuwaweza kutoa kwa mfano khutba ya Jumaa, yuwaweza kusomesha, yuwaweza kuswalisha kwa imamu wa msikiti na umma ukafaidika. Da, yule bwana tulikuwa naye, wewe ulikuwa wafanya nini? Nafanya acting. Vijana wa sunna wajifanya vijana wa sunna, kumbe mahizbi, wala hawajielewi. Wengi wako hivyo. Ama akapewa nuskha tu asome kama mwandishi wa habari hivi, basi yeye atoa klipu za dakika 5 5 hivi kwa mfano za video zile, basi ndio furaha yao, utakuwa famous bwana, utakuwa famous ama nani, celebrity unaitwa hivyo. Sasa vijana maskini waghurika na mambo kama hayo, wakakoseshwa ilmu nyingi ambao lao kama wangeishughulisha na ilmu wangeipata. Fa'ala shababi an yattaqu Allah ta'ala fi anfusihim wa an ya'malu bima 'alimu min al-ilmi hatta yafuzu dinan wa dunya. Ni juu ya vijana wamche Allah juu ya nafsi zao na watendee kazi kile ambacho wamekisoma katika ilmu ili wafaulu hapa duniani na kesho akhira. Wao watafaulu katika dini yao na katika dunia yao. Na haya ya kujishughulisha na yale yanayomhusu mtu pia yaingia kwa baadhi ya ndugu zetu katika masalafi. Utawapata watu wako mbali kabisa na mengi katika yale walioyasoma kuyatendea kazi. Ukaona daima yeye anajishughulisha na qila waqala, qila waqala, nasikia na kugo Sheikh fulani anasema nini, Sheikh fulani anasema nini, Sheikh fulani anasema nini, Sheikh fulani anasema nini. Na ukatokea ikhtilaf kwa mfano baina ya ulama sunna, akaingia katika lile jambo kabla ya kumbainikia nani yuko katika haki, nani yuko katika batil, ikawa ni sababu yeye kuingia katika fitna, waliyadhu billah. Na yule anayenyamaza akanyoshwa vidole, kwa nini unyamaze, ingia huku ama ingia kule, la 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 la. Na hizi nasaha za maulama wakubwa kama Sheikh Rabi hafidhahullah, Sheikh Al-Fauzan na wengineo katika ulama wetu wakubwa. Fitna yoyote ikitokea baina ya ulama, nyamaza kimya. Mwisho wa kwisha utakuja kufahamu aliyoko katika haki, alhamdulillah, utainusuru haki na yule mwenye haki, na aliyoko katika batil utajiepusha na batil na batili yake, na yule mtu utajiepusha naye. Fahani katika kuingilia mambo usiyoyajua. Mtu ami aweza fungua grupu tu la WhatsApp hivi akawa yeye ndo yatasaddara, azungumza kuhusu mambo ya fitna makubwa.
Na mambo yanayotokea katika mujtama ami, la yuhsinu qira'at alquran, hata kusoma Quran, wacha kusoma vitu vingine, Quran hajui namna ya kuisoma. Lakini maskini na watu, na siku hizi mitandao tu huwezi kumjua yule mtu nani. Na wewe muona mtu yazungumza tu pale, azungumza, muulize wewe darasa zako ziko wapi? Mbona tuja kusikia? Hebu toa audio tusikie wazungumza, tuelewe kuzungumzwa nini. Hata siku moja umuone akizungumza. Lakini watu wakashughulishwa na mambo ambayo hayana manufaa na wao katika dini yao wala dunia yao. Yatosheleza wewe kufungamana na maulama na kuchukua nasaha zao. Ikitokea fitna yoyote, usiangalie vijana vijana tulabu ilm kabisa. Ikiwa una uwezo wa kumfikia yule mwana wa chuoni, mfikie, muulize, wanipa nasaha gani katika jambo hili lililotokea. Yule unayemwamini katika wanaovioni wa sunna wakubwa akikwambia fanya hivi, basi shikilia pale pale nasaha za yule mwana wa chuoni, kaa nazo, zitendee kazi, utulie, unyamaze kimya tu, misimamo yako waijua. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo watu wajishughulishe na kile ambacho kina manufaa na wao katika kuitendea kazi ilmu wanaoisoma. Huu ni msingi wa pili katika misingi ya hii da'wa, alhirs ala tatbiq alamali lilislam, mtu kuwa na pupa ya kujishughulisha na kuutendea kazi Uislamu wake. Kuna ibada nyingi sana yatakikana tuzifanye kwa kadri ya vile Allah atatuwezesha. Kwa hizi ibada zikitushughulisha biidhnillah, tutawacha mambo mingi sana ambayo hayatuhusu. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.
أقول لك إن دعوة الحق مهما حوربت فهي منصورة. أبشر، والله لو كانت من وراء جدار، بل كانت في صخرة صماء لا ترى سماء ولا ماء ولا يدخلها هواء، لأنفذها الله رب العالمين بعز عزيز وذل ذليل حتى تبلغ ما أراد الله لها أن تبلغ. والله هو المبلغ عن أهل السنة. أفيحارب الحق بالباطل؟